Katika maisha yangu mimi nilijua ndio mtu wa muhimu sana katika maisha yangu.
Jaja na kisa.
Lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua kwamba ni adui mkubwa katika maisha yangu. Hivyo na kupata mke wangu na kumwambia maneno machafu kama haya.
Una kitu vipi yani nikikupiga mi comment mimi nikikuta kwenye mfuko mazingira kufanyaje?
Usije kunitafutia matatizo.
Kikubwa unaonekana unamtaka.
Acha uchizi Mateso. Shemeji. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Yule bwana kweli pesa hana.
Maana nitakupiga baba. Moja tu hapo
Mungu naomba
na nitakuua kweli. Nitaujinga mimi. Nisika kwa mimi sasa kwa
Hivi wanawake hapo katika kijiji kwa wananing'ang'ania mimi. Kwani mimi nina nini?
Wewe umemwambia alafu usinifanye mimi ni mpumbavu. Nimesikia kila kitu ambacho ulikuwa unazungumza.
Unasema na tutawasiliana.
Sikiliza mdogo wangu, umeona mtaa kote huko. Wanajua mimi ndo mtafu na roho mbaya, mitume yote najua mimi na roho mbaya, yani manabii yote yani.
Mateso.
Asa unaondokaje? Hujaniachia hata hela ya chakula. Nitaishije mimi na hii hali?
Mimi ndo unga. Kwani wewe mwanamke una matatizo gani?
Yaani kakaangu huyu angejua maisha yenyewe ya hapa, hata asingechukua hiyo hela akatumia.
Ya, kinyasi. Juma lote kali ndugu yangu sasa hizi unafungia.
Ni mambo ya ujana, yatapita.
Yaani mashuka yenyewe kutoka kwa nadra.
Sidhani kama inawezekana.
Inawezekana.
Yaani mpaka tuwaforce wateja ndio yatoke.
Maisha yako mimi mwenyewe nina chizi. Nimeua siwizi fanya kukuli.